Kwingineko ni kwamba gavana wa Mombasa Abdulswamad Nassir ameongoza maadhimisho ya siku ya makazi duniani na utoaji wa hati miliki kwa wakazi wa Mikindani, eneo bunge la Jomvu. Siku ya makazi duniani huadhimishwa kila Jumatatu ya kwanza mwezi Oktoba kila mwaka. Maadhimisho haya yanatoa jukwaa la majadiliano na mipango inayozingatia maendeleo ya miji na makazi. Akizungumza katika hafla hiyo, mbunge wa Jomvu Badi Twalib amepongeza juhudi za gavana huyo wa pili wa Mombasa, akisema kuwa utoaji wa hati miliki hizo ya ardhi kwa wakazi wa Mikindani ni ishara tosha kuwa gavana huyo ni mchapa kazi.
Muhimu ni mwananchi apate huduma inayostahili. Kama mfano hivi mambo ya ardhi. Mambo ya ardhi kwanza imeathiri karibu Mombasa kaunti nzima. Na hili jambo ni muhimu sana. Leo unapopata cheti wewe una haki kabisa hata kwenda benki kupata mkopo wa kuweza kujiendeleza kimaisha, si ni kweli? Na pili pia kaunti hii kupitia pia serikali kuu, mwisho wa mwaka kuna rate wewe utalipa. Ile huduma unayopata ya maji, moto, barabara ni kupitia cheti hicho unapoweza kukilipia kila mwaka, na revenue collection ya county pia inaongezeka, si ni kweli? Mimi sikipenda kuongea mengi, wacha nishukuru kaunti hii kwa ushirikiano tunavyofanya kazi pamoja, na Mungu awabariki sana.
Leo tumerejea hapa sio kusikia kilio na kuwatetea peke yake. Tumerejea hapa na tunawapatia hatimiliki zenu. Muwaambie wale walikuwa wanataka kuwabumburusha, leo nyinyi ndio wenyeji, nyinyi ndio mtawabumburusha wao. Na hii ndio furaha ya watu kuweza kufanya kazi pamoja. Leo tuko hapa na mbunge wa hapa, tuko hapa na ma MCA, karibu bunge zima la Mombasa liko hapa, na nawashukuru sana. Mawaziri wamekuja kuwapeana support mawaziri wenzao. Tuko na serikali kuu, na ndio tunasema tutafanya kazi pamoja na yule yuko tayari kufanya kazi pamoja na sisi. Hii leo tuko hapa tunapeana title za eneo hii ya Mikindani. Nataka tutafanya sherehe nyingine badi na tuweze kukubaliana na MCA Miritini, tutafanya kando na title deed hizi, scheme za Miritini tutazipeana tukienda Miritini, wao wenyewe waweze kuwa na ushahidi ya kwa hili jambo liliweza kufanyika kule.